Mheshimiwa Rais, na mimi nichukue nafasi hii kukupongeza na kukushukuru, lakini mkuu wa mkoa amesema mengi ambayo ameyafanya kwenye mkoa huu, lakini kwa nchi nzima. Pamoja na pongezi nyingi, kuna kero nyingi ambazo umezimaliza na zingine zinamalizwa. Kulikuwa na kero kubwa sana ya msongamano wa meli kuingia ndani ya gati na kusababisha bidhaa kupanda bei, sababu zinalipa charges kubwa sana. Hili nalo unalifanyia kazi na kupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, juzi umezindua na umekubali bwawa la Kidunda lijengwe. Bwawa hili lilikuwa lijengwe kwenye mradi wa MCC mwaka 2000, Millennium Challenge, kwa gharama za dola milioni 70. Lakini baadaye wafadhili wakautoa mradi, na kwa miaka yote Dar es Salaam ilikuwa inateseka na maji. Lakini juzi umetutangazia mradi huu sasa unaanza, na bwawa hili litaweza kuchukua maji takriban lita trilioni 190. Dogo hilo. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umetangaza kutoa maji kutoka Rufiji kuleta Dar es Salaam kwa awamu. Haya ndio yalikuwa mapendekezo ya Bunge miaka yote. Tushauri serikali za nyuma kuwa hakuna sababu ya kujenga kwa mara moja. Kila mwaka tujenge kilomita 40, 40, 40, hatimaye maji yatafika Dar es Salaam. Na juzi umelisema na umewapa kazi watendaji walifanye kazi. Hongera sana na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unaifanya. Mheshimiwa Rais, ni kweli maneno ya kusema kwa watu walikuwa na hofu kwa hutatekeleza miradi yalikuwepo, lakini sasa wao wenyewe wanashangaa, si kwa vile miradi inatekelezwa na spidi ya miradi kutekelezwa imeongezeka zaidi ya zamani. Pesa zinatoka, miradi inatekelezwa. Na sasa hivi serikali inawadai wakandarasi miradi, sio kama wakandarasi wanadai serikali. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, juzi Benjamin William Mkapa ulitoa agizo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wafanye mpango kuweka solar system katika shule ya Mchanganyiko Uhuru. Agizo lako limetekelezwa Mheshimiwa Rais. Hili ni jiji na tumefanya kwa hela zetu wenyewe. Mstahiki Meya na mkurugenzi na madiwani wa jiji hili nawapongeza kwa namna tulivyoambia, tulivyotoa agizo, kazi imefanyika. Mkurugenzi na meya mpo? Upo meya? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kazi agizo lilitoa limetekelezwa. Kama nilivyosema, vitu vidogo vidogo sio kila saa kwenda kulia kwa rais. Vitu vingine tutavifanya wenyewe. Na sisi mwaka huu Mheshimiwa Rais tunategemea kukusanya bilioni 80 pesa za ndani. Na sidhani kama tutashindwa kutengeneza uwanja wa nyasi bandia Benjamin William Mkapa. Meya upo? Sema kwa sauti, tunajenga hatujengi? Mkurugenzi upo? Tunajenga hatujengi? Mheshimiwa Rais amekusikia. Mheshimiwa Rais, uwanja utaujenga kwa hela zetu wenyewe. Na uwanja huu utajengwa kwa nyasi za bandia, utawekwa taa, utakuza vipaji vya vijana wetu katika wilaya na katika mkoa mzima wa Dar es Salaam, watakaribishwa kuja kuongeza vipaji vyao. Itapunguza uhalifu. Vijana hawa wakipata maeneo ya mazoezi wataacha uhuni katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, daraja hili ni zuri sana. Ukishazindua, kama ukipata fursa kwenda mwisho au kabla mwisho, kuna nyumba tatu hapa upande wa kushoto zina hali chafu sana, zinaharibu mandhari ya daraja ambalo linapendeza. Naomba wahusika mzitie rangi nyumba hizi. Na mimi kila nikiwa Dar es Salaam huwa nafanya mazoezi, naanza hapa mpaka Village Supermarket, kilomita kama 4.5 5. Kwa hiyo tunayaona uchafu umeanza kutupwa kwenye daraja. Leo najua limesafishwa. Ni wasii wakazi wa Dar es Salaam, Watanzania wana asili ya usafi. Hebu turudishe heshima ya usafi wetu katika vifaa vyetu. Daraja lisafishwe, vijana mwache kuchorachora mambo ya ajabu ajabu kwenye daraja. Ulinzi kwenye daraja uwepo. Hili daraja toka nilipokuwa kwenye kamati ya ulinzi kwa tunaomba ulinzi uwepo. Na nikana mwenyekiti wa mtaa hapa Mheshimiwa Rais walishazungumza na Contractor hapa wamekubali kujenga kitu police post isipokuwa wapewe eneo. Ulinzi huu utalinda daraja hili la gharama kubwa sana, pamoja na miundombinu. Kuna tabia watu kuja kufungua fungua vyuma kwenda kuuza huko mitaani. Kwa mimi nikuombe mkurugenzi na meya, hili wala sio la rais, hili sasa tayari ni lenu nyie. Msimamie ujenzi wa kituo hapa kushirikiana na huyu mwekezaji aliyekuja hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya machache, mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya. Mengi ambayo sisi tuna kero nayo tayari tushaanza kuyashughulikia. Niwahakikishie tu wakazi wa Dar es Salaam wa mradi huu wa DMDP namba 3 upo, mradi wa bonde la Msimbazi tayari mkandarasi anatafutwa na mambo yanaanza kupendeza. Dogo hilo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tumpigie makofi ya kutosha sana Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge wetu wa Ilala. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano.